Ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho. Wikendi hii ni Young Africans dhidi ya MC Alger kwenda hatua ya robo fainali. Tutarajie mchezo wa aina gani na ipi nafasi ya Young Africans kutoka Tanzania kufuzu hatua hiyo ya robo fainali?
Nafasi kwa klabu ya Yanga ipo kwenye klabu ya Yanga yenyewe. Kwa mimi kwa tathmini yangu mimi kama mwandishi wa habari za michezo, mchambuzi, nitakwambia Yanga ana nafasi ya 60% kwenda hatua ya robo fainali mara ya pili mtawalia klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe msimu jana hivi hivi dhidi ya CR Belouizdad kutoka ardhi ile ile ya Algeria, tena akiwa CR Belouizdad anaongoza kwa magoli 3 na pointi 3 alizozipata katika ardhi yake ya Algeria, na alikuja hapa akiwa na uhakika wa asilimia takriban 60 kwamba anakuja hapa kutafuta sare ama kufungwa goli ambazo hazitafika goli 3 na yeye atakuwa amekwenda kwenye hatua ya robo finali. Lakini performance bora kwenye muongo mmoja wa klabu Yanga ya mashindano ya vilabu barani Afrika basi ni ile na ile ya Mamelodi na ile ya fainali ya pili ambao wanafungwa na USM Alger kwa jumla ya goli 2-2, wao walishinda goli 1-0 kwenye mchezo wa pili. Kwangu mimi ile mechi dhidi ya CR Belouizdad ukiitizama ni mechi ambayo wachezaji waliamua kufa nayo ile mechi na tukaona matokeo yakawa mujarabu. Kwa hiyo mchezo wa siku ya Jumamosi naupa nafasi ile ile kwa klabu ya Yanga kwamba yeye ana nafasi kwa sababu kwanza anamaliza mchezo kwenye uwanja wake aliozoea, uwanja wake wa nyumbani. Anamaliza mchezo kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Anamaliza mchezo kwenye ardhi aliyoizoea, kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anamaliza mchezo huo kwenye eneo ambalo hata hali hewa yake ameizoea. Nazungumza leo ya Tanzania ameizoea kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo kimazingira, kwa sababu au factor ya kimazingira, klabu ya Yanga ana nafasi ya kupata matokeo. Lakini sababu ya kihistoria nimekuambia hapa, CR Belouizdad alikufa hapa hapa tena kwenye ubora wa hali ya juu wa klabu ya Yanga, waite Kuala Lumpur Malaysia ama wananchi, katika hali ambayo Afrika ilishtuka sana. Hiyo ni sababu ya kihistoria. Lakini tuje kwenye sababu iliyo sasa, yani current factor ama ukiangalia sababu iliyopo nyeupe kwa sasa hivi, klabu ya Yanga imerudi kwenye nafasi ile angalau ambao unasema hii ni Yanga ambayo inaweza ikaleta mabadiliko makubwa kwenye kundi lake. Baada ya kutoka sare dhidi ya TP Mazembe Englebert pale DR Congo, kila kitu kilibadilika. Kuja Dar es Salaam, klabu ya Yanga kashinda goli 3 dhidi ya TP Mazembe. Baada ya hapo nini kikafuata? Wakaenda dhidi ya klabu ambayo kwa ubora kwenye kundi lao ndio imeonekana kuwa bora na performances bora zaidi, Al Hilal Omdurman. Mchezo wa kwanza anafungwa, amefungwa na klabu ya Yanga goli 1-0 katika nchi ya Mauritania ambayo ndio nchi aliyochagua kwa uwanja wake nyumbani. Baada ya hapo Yanga anarudi nyumbani kunyumba dhidi ya klabu ambayo inahitaji hatima yake ibebwe na huyo. Mimi sina hofu hata kidogo kwenye performance wise. Kwa sasa ukiniambia mimi kwenye mpira wetu wa nchi hii na ukanda wa Afrika Mashariki, kwa sasa performance ya Yanga iko juu sana kuliko klabu yote kwenye ukanda wetu. Usiniulize kwa nini, na kuuliza sababu ni nyepesi tu. Yanga kwenye hii michezo mitatu ndio Yanga ambayo imeonyesha performance ya hali ya juu sana. Klabu ya Simba ametoka sare Angola, si Yanga ameshinda ugenini. Unaanza kuona Yanga inaanza kujipeleka kwenye mazingira rafiki ya kupata matokeo. Kwangu mimi hii si do or die. Kwangu mimi huu ni mchezo wa kuamua uende peponi ama jehanamu. Klabu ya Yanga wataamua wenyewe kwenda peponi ama kwenda jehanamu ya mpira wa Afrika. Kama watapata matokeo, tafasiri watakuwa na robo finali ambayo ina thamani ya pepo yao kwenye mpira wa Afrika. Wakipoteza mchezo manake wamekwenda jehanamu, manake maumivu yake abadani hasilani hayawezi kusahaulika. Kwa hiyo mimi naipa kura nzuri ya maturufu nzuri klabu ya Yanga kupata matokeo kwenye mchezo wa mwisho tarehe siku ya Jumamosi dhidi ya Algeria hawa, kwa sababu nimekuambia kimazingira, mazingira alionao ni Tanzania, lakini pia ukitizama attitude yote, atmosphere yote itakuwa ipo kwa klabu Yanga, sababu mashabiki wao watakuwepo uwanja mzima. Lakini ukiacha hivyo pia performance wise kwa sasa Yanga wamepandisha socks juu, wamepandisha gear juu. Sina hofu hata kidogo nikiona Yanga anakwenda kwenye hatua ya robo finali nitashangaa, na kama itaruhusiwa kuwa shahidi wa kutoa ushahidi kwenye kesi ya adhabu kubwa Yanga wakishindwa kumfunga Mwalgeria huyu na wakishindwa kwenda robo finali, mimi nitakuwa sehemu ya mtu wa kwanza kuchangia kwenda msituni kukata fimbo kina Pacome wachapwa hata viboko 12.
Sawa sawa. Kwa namna ambavyo umewatazama MC Alger, wamecheza dhidi ya Young Africans wakapata ushindi, lakini mchezo wao wa mwisho Al Hilal anachomoa dakika za jioni. Yanga wanapaswa kuwa makini maeneo gani kama wanataka ushindi dhidi ya MC Alger?
Eneo la kwanza kichwani. Yaani eneo la kwanza ni kwenye attitude, kwenye saikolojia. Yaani wachezaji wa Yanga wakihisi kwa sababu walimfunga CR Belouizdad goli 4, basi wanaweza kumfunga Mwalgeria huyu goli 3 ama hata goli 1 ama kupata ushindi wa namna yoyote. Inaweza ikawa athari ya kwanza. Hapa Yanga watakuwa na kabo na Yanga wenyewe, kwa maana wachezaji wanaweza wakaja kwenye mchezo wakiwa hawajawa serious mapema. Inaweza wakachukua dakika chache kujikuta washalala goli 1 ama goli 2. Ikumbuke klabu ya Simba wakiwa wanacheza na Constantine, mpaka off time walikuwa wanaongoza goli 1-0, na wala kuonyesha kama wana madhaifu makubwa ya kiwango hicho, lakini dakika 5 dakika 10 tu kipindi cha pili kila kitu kikabadilika, si ndio? Simba kafa 2-1. Ni ile hali ya kwamba tuna goli 1 mpaka off time, tuko salama na hawa jamaa hawajatuzidi sana. Wakashusha gea kidogo, chuma 2 wakachukua, mechi ikawa imeisha, wakajipapatua kile mechi imesha kwisha. Sasa Yanga pamoja na kwamba wako nyumbani, pamoja na kwamba nimewapa sababu za kimazingira zinawafavor, pamoja na performance yao kwenye mechi tatu wako bora chini ya Sead Ramovic, kocha huyo alipokea kijiti kwa Miguel Gamondi, bado Yanga ndakiwa wawe sawa sawa kwenye vichwa vyao. Tafasiri wacheze kwenye mpango mkakati wa mwalimu. Mwalimu amesema tufanye A, tufanye A, usiende kwenye ukafanya B. Usicheze kama wewe, cheza kwa niaba ya klabu Yanga, kwa niaba ya mashabiki, kwa niaba ya taifa. Yanga wasipocheza mchezo huu vizuri kichwani itawagharimu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, on pitch. Yanga watakuwa na faida kwa nyumbani, lakini ni hasara pia. Wakati mwingine inakufanya uanze game ukiwa uko na overconfidence, kwa sababu mashabiki wako 60,000 labda, unajihisi uko salama. Umeelewa? Unaweza kujikuta watu wakatumia nafasi ndogo kwa kuadhibu, ukajikuta umetoka kwenye mchezo na ule umati wote ukaona kama umeubeba kwenye mabega yako. Kila mchezaji akaanza kupagawa, kila mchezaji akaanza kuona afanye mwenyewe aisaidie timu, akajikuta muda unaenda, mechi imeisha. Hawa mabwana waliofunga Yanga goli 2-0 katika ardhi ya kwao. Si kama Yanga walicheza vibaya, lakini walichoamua wale waliuacha mpira kwa Yanga, wao wakachukua wakatafuta moment zao, wakawa Yanga wakija wanapiga counter attack, goli zinafungwa. Kwa mara ya kwanza namuona Djigui Diarra analombana na Baka kwamba kuna namna ambavyo tunaharibiana kazi, lakini nini maana yake tayari walishatoka kwenye mchezo baada ya kupiga goli la kwanza na goli la pili, mechi ikawa imeisha. Wanakuja Algeria nchi wakiwa na tahadhari kubwa sana. Kwanza wana kumbukumbu ya CR Belouizdad, pili wanayo kumbukumbu ya TP Mazembe juzi kapigwa 3, bado wanajua USM Alger ndio timu pekee ilipona hapa kwa goli 2-1. Kwa hiyo wao wataomba ule mzimu wa USM Alger wakati ule chini ya Benchika ndio utembee na wao. Kwa hiyo watakuja kama underdog, watakuja wapole, watakuja wanajua tutashambuliwa sana, watakuwa wamejiandaa kwenye kila kitu. Ila nataka nikuambie wakipata goli la kwanza wanaweza kufanya mchezo ukawa mgumu sana. Ingawa Yanga ameshatanguliwa na TP Mazembe akarudi akapiga goli 3. Yanga ashatanguliwa na timu nyingi hapa na akawa anarudi kwenye mchezo na yeye anashinda. Hii ni fainali kabla ya fainali ya klabu ya Yanga kwenye mashindano ya Afrika kwa msimu huu.
Ungeambiwa upange kikosi cha Young Africans cha kwanza mchezo huo ambacho unahisi kinaweza kaipa Young Africans matokeo ya ushindi na kufuzu, ungepanga nani na nani?
Mimi nitapanga kama mwandishi. Lakini mwalimu anapanga kwa sababu anakaa mazoezini wiki nzima na vijana. Kwangu mimi bado nafasi ya goalkeeper angebaki Djigui Diarra, goalkeeper kutoka nchini Mali. Nambari 2, hii ndio nafasi ambayo sitaki iguswe. Shomari Kibwana atabaki hapa. Lakini kwa maelekezo tofauti kidogo ambayo inabidi acheze, asicheze tena, asing'ate sana shuka. Yani asing'ang'ane kuwa ni beki zaidi. Kuna namna inabidi aongeze sanaa kwenye mchezo huu wakati wa kwenda kushambulia. Shomari Kibwana anamfanya Yao Yao asiwe na hofu hata kwenye majeraha, kwa sababu weakness yake ama udhaifu wake mkubwa, Shomari Kibwana ni beki pase. Yani ni beki yule tunasema ana style kama ya old school. Yani yeye mimi nizuie zaidi. Ana enjoy kupewa jukumu la kumzuia mtu ambaye anasumbua. Yani ana enjoy, ni kama askari. Yani anapenda hiyo kitu. Lakini kidogo kwa mechi ya Jumamosi Kuna muda lazima na yeye a join kwenye kusaidia mashambulizi kwenye nafasi yake anacheza, kwa sababu mchezaji anayewania naye anayegombania na namba kwenye kikosi ya Yanga Yao Yao ni mbora kwenye hilo eneo, hata kama akiwa na majeraha, lakini utaona takwimu zinamuonyesha Yao Yao hata alijaribu kufanya vitu vitokee. Kwa hiyo kwenye nafasi ya kulia atabaki Shomari bin Kibwana, lakini majukumu kama mimi ni kocha nitamuongezea kidogo kwamba pamoja jukumu lako mama la kuzuia ulifanye vile vile, lakini kuna moment nitakuhitaji ukachangamane na kina Pacome, kina Clement Mzize kwenye kuongeza idadi ya namba kwenye box la adui, kwa maana upande wa pili wa adui, si ndio? Kushoto kama sio experience na exposure, Boka angeenda kwenye mbao, lakini kinachompa favor ukimpeleka Boka kwenye mbao ili aingie Kibabage ni kama vile unajitekenya na ucheke mwenyewe. Kibabage tofauti yake na Shomari Kibwana, sasa hivi Shomari Kibwana anaonyesha game yake, amerelax kichwani, ameona liwalo na liwe, mimi nionyeshe mimi ni Shomari Kibwana. Kibabage kidogo hajawa sawa, lakini pia Shedrack Boka hayuko sawa sawa. Kwa mimi nikitazama level ya Lomalisa aliondoka pale, unamwona Shomari Kibwana, nani Kibabage na Boka hawajafika hata 80% au 70% ya ubora wa Jose wa Joyce Lomalisa, ambaye hakika alikuwa ni bora kwenda na alikuwa na uwezo kuingia kwenye mchezo kirahisi sana. Yaani Boka silaha yake ni mbio tu pekee, ndio Mungu alichomjalia. Anakimbia sana kama mwanariadha, lakini bado hajawa na matokeo chanya ya mbio zake wakati akienda kwa adui. Na kwangu mimi atabaki kushoto, lakini kama Kibabage ingekuwa na kitu tofauti kidogo tu, mimi angeanza Kibabage. Lakini kwa mechi inayoenda Jumamosi, consistency ya Boka na majeraha anaanza kumwacha acha, na maana anatafuta game yake, atakwenda kushoto. Katikati hakuna haja ya kujadili, ni Baka atafinya, Dickson Job atakamua. Kwenye midfield pale wale wale wawili ataanza Lidi Aucho chini, juu yake nambari 8 atacheza Mudathir Yahya Abbas. Kwenye mbawa mbili Clement Mzize upande mmoja, Pacome upande mmoja, kwa sababu bado Maxi Mpia Nzengeli hatujui afya na ubora wake ukoje. Kwenye nambari 10 kwenye deep pale kwenye sehemu ya ufundi ataenda kubakia MVP ambaye anashikilia taji la MVP Steven Aziz Ki. Alafu pale juu sasa kwangu hataanza Prince Dube.
Hatuanza?
Prince Dube
Anaanza?
anaingia Kennedy Musonda, ili Kennedy Musonda na Mzize wao wanaopishana kwenye ile nafasi moja.
Kwa nini?
Kwangu mimi bado sijafurahishwa na game ya Prince Dube. Yaani ligi ilivyosimama ni kama goli lenyewe imesimama. Pale kwenye ligi ilikuwa anaenda vizuri. Mimi sikupenda ligi isimame kwa ajili yake Prince Dube. Lakini nimemtazama kwenye mechi ya Al Hilal Omdurman, nimemtazama kwenye mechi ya TP Mazembe, kama kiwewe kinataka kumrudie hivi. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikaanza na Kennedy Musonda kwa surprise wa Algeria. Kwa maana ya nataka nifanye pressing, nikabie juu. Yaani Musonda ana uwezo kuzurura, ana uwezo kukimbia na mapafu vizuri. Clement vile vile, kwa atakuwa anapishana naye na Clement kwenye nafasi. Musonda akienda pembeni, Clement anaingia ndani. Angalau kwa kipindi kimoja. Alafu kipindi cha pili atamwamsha Prince Dube, wakati najua mabeki katikati wa Waarabu watakuwa shapata sana kimuemua, shakimbizana sana na Kennedy Musonda, amegongana sana, atakuja Prince Mpumelelo Dube. Alafu nataka pia akija kipindi cha pili awe anaibia sana pembeni, afu Clement aibie sana ndani ili watu wasimtegemee, maana kila saa mzee anacheza katikati, wakati mwingine wanazoea kumzuia kirahisi. Kwangu mimi nataka surprise hiyo kwenye kikosi ni Dube kuanzia benchi. Yaani hii sio naanza tu kwa sababu gani, pia ni surprise. Wakati mwingine mechi ni betting, ni kama nabashiri hivi. Nikianza na huyu wale wanajua sasa leo hawamkuti huyu. Anakuwepo Musonda, huyu ni mshambuliaji kutoka timu ya taifa ya Zambia Chipolopolo. Sio eneo jipya kwenye mashindano level hiyo. Amecheza kwenye timu yake ya taifa na akawa anafanya vizuri wakati huo Patson Daka akiwa na majeraha, si ndio? Kwa hiyo anakwenda kuanza hii na msurprise Musonda pia kumwambia bwana, hii mechi ya kwako, twende tukafanye kazi. Alafu kipindi cha pili utampisha Dube atakuja kumalizia mechi. Kwangu mimi naamini hii mechi Yanga wana nafasi ya kushinda kwa kikosi hicho, hata pia kwa kikosi kingine. Saga lililopo hapa tunaloona kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Jean Baleke Otosi alikuwa anakwenda na Mungo kwa maneno yanayozungumzwa na watu mbalimbali ambao wanalizungumza jambo hilo, lakini haijawa official rasmi kabisa kwamba anakwenda huko. Lakini taarifa zingine zinamea tena kwamba Jean Baleke amegoma kuondoka kwa mtindo wa mkopo. Yeye anachotaka Yanga wamalizane naye kila kitu, ili kama anaondoka aondoke moja kwa moja, kama kuna maisha mengine yaendelee. Maana kinachoonekana hapa ni Jean Baleke Otos inamlazimu apishe Joe aingie. Sasa kinachoumana ni kwamba kama yapo ya mambo ya Baleke yamalizwe kwenye upande wa management ili aondoke, na kama Yanga wamemtangaza Joe, kwa sababu hiyo inaonyesha dhahiri tayari Jean Baleke Otos Baba Jeni bye bye. Ina maana washamalizana masuala yote ya kimkataba, namna kuvunja au namna kulipana ili yeye atoke na mtu mwingine aingie. Lakini pia kuna saga la Yanga kuwa na bani ya kufunga si ndio, na CAF na FIFA. Naamini kabisa Joe ili atumike inabidi Yanga na ni nzuri kwamba na sio Joe ambaye anaingia sasa, anakwenda kuingia mpaka Israeli, ambaye na yeye alikuingia ingia muda akawa analisubiri jambo limalizike. Kwa sasa Yanga hawana kifungo cha shirikisho wala cha CAF, lakini wako huru kumtumia Joe. Kwa hiyo mimi binafsi naona dirisha dogo litakuwa limeinufaisha sana klabu ya Yanga kwa kuweza kufanya usajili wa wachezaji wawili, Israel Mwenda pamoja na Joe wanaingia. Hawa watakwenda kuongeza kitu. Kwa maana gani? Mwenda ni mzuri kwenye nafasi ya beki wa kulia, na sasa hivi inavyoonekana yao yao majeraha msimu huu yamemng'ata sana, tujui nini kitatokea mwisho wa msimu. Kwa hiyo Yanga wanajitahidi kwenye hilo eneo kuwa na idadi kubwa ya watu. Ilifika kipindi tulikuwa tunaona tulikuwa tunaona Simba wanamtumia Duchu au Mwenda kipindi kile hadi upande wa kushoto, si ndio? Kwa sababu gani? Alikuwa hawana idadi ya watu wa kutosha wenye sifa ya beki wa kushoto, alikuwa ni Shabalala peke yake. Kwa hiyo ilikuwa kuna kipindi Duchu anaweza kupelekwa kule au Mwenda alikuwa anapelekwa sana kule. Lakini umeona msimu huu Simba walichokifanya, wameona lile eneo walipelekea mtu mwenyewe, wamemweka pale Noma ambaye anafanya noma zake pale. Alafu huku kulia wakamleta Kelvin Kijiri, maana yake alete ubishi wake kule kwa Shomari Kapombe. Tafasiri unakuwa unacheza wenye character ya hilo eneo wanafanana, wana tabia hilo eneo. Sio umchukue huyu mtu mpeleke huko, wapo wenye vipawa hivyo, maana anaweza kutoka kulia kaenda kushoto, kushoto kaenda kulia, lakini hawapo wengi. Lakini pia anaweza akawepo asikupe ubora kama akiwa kwenye upande wake. Kwa hiyo Yanga kwa kumuona Yao Yao anapitia majeraha msimu huu, nafikiri wataalamu wao ni wataalamu washaona Yao Yao msimu huu inawezekana ikawa shida kidogo kumpata kwenye ubora wake. Ile eneo litabaki na nani? Atabaki Shomari Kibwana peke yake. Kabla tuweza kumchukua Dennis Nkane kucheza huku, ni heri tumchukue Mwenda ambaye anapatikana aje hapa. Kwa hiyo faida ya klabu ya Yanga ni kumpata Joe, kwa maana wameongeza mchezaji wa kimataifa na mwenye quality na quantity, experience, exposure ambayo itaisaidia Yanga kuanzia dressing room. Unajua wachezaji wakubwa wa kimataifa wakati mwingine anaweza kuwa hachezi sana, lakini anaweza kuwa na nasaha nyingi akiwa kwenye dressing room. Kuna wakati anaweza kumwambia kibabage, calm down, wala usipagawe. Tuko nyuma kwa goli moja, umefungisha goli, nyamaza. Nenda uwanjani kafanya kazi yako. Hatuoni haya. Akienda uwanjani mchezaji anafanya kitu kizuri, kumbe kuna mtu benchi kamsaidia hicho kitu. Kwa daraja la wachezaji kama kina Jonathan Chama wana hiyo huo weledi wa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwangu mimi, Joe karibu Tanzania, Joe karibu Yanga, Joe karibu kwenye NBC Premier League, Joe karibu kimataifa.